ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا ربنا يا ربنا.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Qala subhanahu wa ta'ala: qala rajulani min alladhina yakhafuna an'ama Allahu alayhim udkhulu alayhimul bab wa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametupatia nafasi nyingine tena ya kuwa pamoja siku ya leo. Na leo biidhnillahi ta'ala tutamzungumzia au tutazungumzia kuhusiana na Yusha bin Nun alayhi assalam, kwa sababu katika darsa zetu au ukumbusho wetu tulimgusia ya kwamba Yusha bin Nun ndiye aliye alayhi salam ndiye aliyeweza kuingia katika ardhul muqaddasa, ardhi zilizotakaswa baada ya Nabii Allah Musa alayhi salam. Yusha bin Nun alayhi salam ni nabii ambaye amedokezewa katika Qur'ani pasi na kutajwa jina. Katika aya moja miongoni mwa aya zake, aya za Allah ambazo zimemdokezea au zimemzungumzia pasi na kumtaja jina ni katika Suratul Kahf. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea, wa idh qala Musa lifatahu, pindi Nabii Musa alipozungumza na kijana wake, kijana ambaye alifuatana naye katika ile safari ya kwenda kukutana na Khadr. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtaja huyo kijana, na kijana huyu ni kijana ambaye aliinukia kama manabii wengi na mitumi, kuinukia katika wema, kuinukia katika khairi, kuinukia katika ibada, kuinukia katika mema. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala amemdokezea tena Nabii Yusha bin Nun alayhi salam, qala rajulani, wakasema wanaume wawili, min alladhina yakhafuna, miongoni mwa wale wanaoogopa, an'ama Allahu alayhima, neema za Allah juu yao, udkhulu alayhimul baba, ingieni katika mlango, alayhimul baba, katika mlango fulani. Faidha dakhaltumuhu, pindi mtakapoingia, fa innakum ghalibun, hakika nyinyi mtakuwa ni washindi. Wa ala Allahi fatawakkalu, na juu ya Allah subhanahu, mtegemeeni Allah subhanahu wa ta'ala, in kuntum mu'minina, ikiwa kweli nyinyi ni waumini. Na hii ni pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipomwamuru Nabii Allah Musa awe ni mwenye kuingia katika ardhi takatifu au ardhi zilizotakaswa pamoja na Bani Israili. Lakini Bani Israili wakawa ni wenye hofu, inna fiha qauman jabbarina, humo ndani kuna watu majabari, kuna watu vitonzi, kuna watu wakubwa, na sisi hatuwezi kuingia maadamu wako ndani. Sasa hawa wapelelezi wawili rajulani, mmoja Yusha bin Nun alayhi salam na mwingine ni Kalib, kama anavyosema Ibn Kathir katika tafsiri yake, ambao walikuwa na hofia hii neema ambayo wamepatiwa na Allah isije ikaondoka, ndio wakawaambia kwamba ingieni katika mlango wake, mkiingia mtakuwa ni wenye kushinda, kwa sababu huo ni udhaifu wa watu hawa, bali na kwamba wao ni majabari. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemzungumzia pasi na kumtaja jina katika hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi ambayo imenukuliwa na Imam Ahmad, Imam Al-Bukhari na Imam Muslim. Na katika Riyadhus Salihin ni hadithi ya 58. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, faghaza fadana min alqarya, akawa ni mwenye kupigana huyu nabii miongoni mwa manabii wa Allah, na akakaribia katika kijiji. Katika kijiji hiko kulikuwa amekaribia wakati wa salat al-asri au qariban min dhalika, wakati yani wa salatu al-asri au karibu na hapo. Faqala lishams, huyu nabii ambaye hakutaja jina, ambayo wanavyoni wanatuambia ni Yusha bin Nun, akaliambia jua, innaki ma'muratun, hakika wewe umeamriwa, wa ana ma'murun, na mimi wewe umeamriwa Ya kwamba uchomoze kisha ufikie machweo, uzame, uende njia hii na njia ile. Wa ana maamuru, na mimi pia nimeamuriwa kupigana na wasiokuwa Waislamu. Allahumma hbisha. Kwa hivyo akamwomba Allah, ewe Allah, litulize hili, lizuilie hili jua lisitembe alaina, juu yetu. Fahubisat, jua likazuiliwa, hata fataha Allahu alaihi, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akampatia ushindi yeye. Kwa hivyo huyu ni Yusha bin Nun ambaye aliweza kuingia katika miji, akauteka mji wa Ai, akauteka mji wa Ariha na miji mingine. Kisha katika njia hakuweza kuingia katika mji wa Al-Quds na akawa ni mwenye kuaga dunia biidhnillahi taala. Mpaka katika ukumbusho wetu mwingine ni kusema subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.